Ya subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Mpenzi mtazamaji wa Bongo One Media, karibu tena katika dawati letu la michezo, tukizidi kukuangazia habari ambazo zimejiri ndani lakini pia na nje ya Tanzania. Leo ni tarehe 16 ya mwezi wa 4 mwaka 2022, Jumamosi tulivu kabisa, tukizidi kukupa habari zote ambazo zinajiri ndani lakini pia na nje ya Tanzania. Na niseme kwamba siku ya kesho tarehe 17 ya mwezi wa 4 2022 tutashuhudia mchezo wa kimataifa ngazi ya vilabu katika kombe la shirikisho barani Afrika, mchezo wa hatua ya robo finali. Ni mchezo utakaokutanisha Simba Sports Club kutoka Tanzania lakini pia na Orlando Pirates kutokea upande wa Afrika ya Kusini. Mchezo ambao utaanza majira ya saa 1 usiku katika dimba la Benjamin William Mkapa, wengine wakipaita kwa Rupaso. Simba wanaenda kuwakabili katika mchezo wa kwanza wa hatua ya robo finali timu ya Orlando Pirates. Kuelekea mchezo huo mambo mengi yanazidi kuibuka. Nikukumbushe kwamba mchezo utaanza majira ya saa 1 kamili jioni, saa 1 kamili usiku, yes. Kuelekea mchezo huo mambo yanazidi kuwa mengi katika mitandao. Nikukumbushe kwamba watani wa jadi siku zote huwa hawapeani support katika michezo ya kimataifa, hata katika michezo ya ndani. Raundi hii mambo yamekwenda ndivyo sivyo. Afisa habari wa timu ya Yanga Hassan Bumbuli amefungukia mambo ambayo yanazidi kuzua gumzo katika mitandao. Wengi wanajiuliza ni kweli yuko serious au ndo hivyo ni mind game. Afisa habari wa Yanga Hassan Bumbuli kuzungumzia kuipa sapoti Simba katika mchezo wa kesho, maana anaamini Simba kufanikiwa basi ni Tanzania imefanikiwa. Kufanikiwa kwa Simba kunawatia hofu wapinzani hata wa Yanga misimu ijayo, ambapo Yanga watashiriki kimataifa, yaani klabu bingwa. Ukiangalia kwa sasa wanaongoza ligi kuu ya NBC Tanzania kwa uwiano wa pointi 10 kati yao na watani zao wa jadi, kitu ambacho kinaonekana kwamba dhahiri shairi Yanga Sports Club msimu huu wanayo nafasi kubwa ya kutoa ubingwa. So msimu ujao wanakwenda kucheza klabu bingwa. Maandalizi ya wao kucheza klabu bingwa ni lazima waangalie, je, watani zao wai wanafanikiwa kufikia hatua ile ya kimataifa? Kwa hiyo Simba anapofanya vizuri, huenda hata wale ambao watakuja kucheza na Yanga wakiangalia kwamba Yanga kuna muda anaonekana ni mpinzani mkubwa wa Simba, kuna hofu huwa inaingia. Yeye anadai kwamba hofu huwa inasababisha timu kuja kucheza kwa kukosa umakini, kwamba timu fulani ikija inaihofia timu nyingine kwamba hii timu ni kubwa kiasi fulani, ile timu ambayo inahofiwa inaweza ikapata matokeo kwa urahisi. Basi moja kwa moja nitaomba ninukuu kile ambacho amekisema akiuelezea mchezo wa kesho na jinsi gani ataisapoti Simba, akiamini mafanikio ya Simba ni mafanikio ya Watanzania, lakini pia huenda mafanikio ya Simba yakaichagiza Yanga kufanya vizuri msimu ujao kimataifa. Hassan Bumbuli: nitafika uwanja wa Taifa Jumapili kwa ajili ya kuisapoti Simba Sports Club, watani wetu wawakilishi wa nchi pekee kwa sasa hivi. Tunatamani kuona japo timu moja inachukua kikombe cha CAF ili timu za Tanzania ziwe zinaogopwa na kuheshimiwa. Tukienda nje hata wapinzani watuogope, huku wakisema huwa wanachukua hivi vikombe vya CAF. Hawa wa Tanzania hivyo hawatakuwa wakicheza, hivyo watakuwa wakicheza kwa woga. Hata wale Al Ahly pale kwao Kairo huwa wanazifunga baadhi ya timu kutokana na woga. Timu ndogo zinawaheshimu mpaka siku ya mechi wanajawa na woga. Ila wenzetu Simba kuanzia msimu uliopita wameonekana kuwa hawaogopi hawa wakubwa kivile. Ndiyo maana msimu uliopita Simba alifungwa na Al Ahly bao moja pekee la shida pale Cairo. Hata baadhi ya viongozi pale Al Ahly walishtushwa sana, ilikuwa ni tofauti na ilivyokuwa imezoeleka mwanzo matokeo ya Simba ilipocheza na timu yenye uwezo kufungwa bao nyingi katika mechi za ugenini. Msimu uliopita ilishinda hata ugenini, ikiwemo kuifunga AS Vita. Hivyo Simba wakifanya vizuri wanatupa wepesi na sisi wengine ambao huenda msimu ujao tukaanza kushiriki michuano ya CAF. Ndio ujumbe wa Hassan Bumbuli akisema atawasapoti Simba, akiamini mafanikio ya Simba yatatia hofu timu nyingine kutokea nje ya Tanzania zitakazokuja kucheza hata na Yanga kimataifa. Ujumbe huu unahisi ni kweli ataisapoti Simba, japo amesema ataenda uwanjani kabisa. Haijalishi amesema ataishangilia, ila amesema ataisapoti Simba kwa kufika uwanjani.
Lakini pia anaiombea Simba ifanye vizuri, akiamini kufanya vizuri kwa Simba basi kunaweza kukachagiza maendeleo ndani ya Yanga hata wao kimataifa kwa msimu ujao. Huenda ikawa ni ukweli katika ukweli, lakini yeye kaizungumza kiutani au yuko serious kuisapoti Simba. Ni kauli ambayo kidogo, afu ukiangalia watani wa jadi sometime wanaweza kusapotiana kwao kunaweza kusio kirahisi kiivo, lakini tayari ni maneno yametoka katika kinywa cha afisa habari wa timu ya Yanga Hassan Bumbuli. Kauli hizi unazichukulia vipi? Basi ni sehemu yako tu ya kujidai kwenye upande wa comment ya comment section. Tukutane wakati ujao panapo majaliwa.